Kaja mgeni kutoka Kenya anaitwa Martha Karua. Martha Karua ni mwanasheria, tena ni mtu wa Afrika Mashariki, tunamjua na tunamheshimu sana kwa taaluma yake ya sheria, lakini mwanasiasa wa Kenya vile vile ana chama chake. Alikuwa na chama kinaitwa NARC Kenya. Sasa kija ameona hakina soko, amekibadilisha, ameanzisha kingine kinaitwa People's Liberation Party, PLP. Lakini kaja anasema ana kofia mbili. Dar es Salaam nilikuwa namsikiliza jana. Moja ni mwanasheria, nikasema hiyo kofia tunaiheshimu, aende Kisutu kwa wanasheria wenzake. Lakini akasema kofia ya pili, yeye ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo analaumu, anasema CCM inaogopa Chadema, ndio maana inawakamata ili ishinde uchaguzi. Martha Karua, mimi nataka nimwambie asikie, na wanaopeleka habari wampelekee watu wa magazeti kwamba nimesema hapa Tanzania kwa mwaka huu hakuna chama kinaweza kuogopwa na CCM. Chama gani? Maana ukienda mahali ugenini ni vizuri ukajua mambo ya hapo kabla hujalalamika. Yeye amefika tu na ndege, mara kapata hoja ya CCM inaogopa Chadema. CCM yenyewe, Chadema yenyewe ya kuogopa iko wapi? Sasa nataka kumpa ujumbe wa mwisho Mheshimiwa Martha Karua. Sasa kama anasema sisi tunavuruga amani na Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi hatuvurugi Afrika Mashariki. Sisi tunaendesha mambo yetu kwa amani, na salamu tunazompa ni kwamba asijaribu kujipima na CCM. Kwa hiyo tunamwambia sisi hatuna hofu na chama chochote, lakini hatuwezi kuingilia kazi ya mahakama wala hatuwezi kuingilia kazi ya tume. Lakini kama ni mjuzi hivyo na anatoka Kenya, ashughulikie mambo ya Kenya, maana Kenya yenyewe naye haijasimama sawa sawa. Na kama anaona Kenya sio kwa mambo yake ni madogo, anataka makubwa, basi aende DRC akasaidie mgogoro na Rwanda.
Au South Sudan.
Na kama anaona hiyo kazi nayo haitoshi, aende South Sudan akasuluhishe. Ndiyo. Lakini aende kama ameshindwa vyote, arudi nyumbani, aende aendeshe chama chake kinaitwa People's Liberation Party ambacho kimeua NARC Kenya, na hatuelewi hata sera zake, na hakijafanya uchaguzi wowote ndani ya hicho chama tangu kimeundwa. Sasa demokrasia anayezungumza ya Dar es Salaam pale Kisutu, demokrasia gani? Hata ndani ya chama chake haimo. Sisi tumechaguana vizuri tu, hata juzi tulikuwa hapa Dodoma, na mimi naye mwambia nilichaguliwa kwa kishindo kuwa makamu. Demokrasia. Nadhani hiyo dozi inamtosha mama.